Achia ngoma iseme.
Heshima na utukufu wako kurudi milele na milele. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema, unapendeza, wewe ni mzuri, unaenea, unatosha pembe nne za ulimwengu. Ndipo tukiweka ibada ya leo mikononi mwako Yesu, simama kama vile Bwana wa ibada mwenyewe, uonekane katika ibada. Leta uzuri, leta utamu, leta tabasamu, leta furaha ndani ya mioyo yetu. Bwana, paka mafuta ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu, ili tukuone wewe, ili uonekane katika mkutano. Yesu uonekane Baba, jidhihirishe na ujitukuze, vunja kila ngome na kila kusudi, kila matakwa ya ibilisi yashindwe.
Yaregee kwa damu ya Yesu Kristo. Jina lako ni kubwa Bwana. Simama kama vile Mungu. Onekana katika mkutano, zirika katika mkutano. Roho Mtakatifu, mwalimu kiongozi, atufundishe, atuongoze katika kweli yote. Bwana, tunakualika, jidhihirishe na ujitukuze. Roho Mtakatifu atende kazi katika ibada, tawala kama vile wewe ulivyo na makuu yako na maajabu yako. Tunakushukuru Baba, uonekane na udhihirike ni katika damu ya Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu, muumba wa mbingu na dunia, mfalme wa amani.
Yes.
Papa, tunakuja mbele yako maana wewe ni mwingi wa rehema. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema tu asante kwa makuu ambayo unayafanya usiku na mchana. Kwa kweli ni makuu ambayo tunazidi kuyaona. Nikipeleka mawazo yangu hospitalini Masia Yesu, tunaona watu ambao yawezekana wanatamani kupata kile ambacho sisi tunakipata muda huu. Kuna wengine majina zao zimebadilishwa, kwa sasa wanaitwa marehemu. Lakini sisi Kristo bado unaendelea kutuonekania, bado unaendelea kutupatia nguvu, mfalme wa amani. Kwa yote tunasema asante mfalme. We got nothing that to say this time that we have just come to you further. I know that you are the Lord Almighty. We know that you have everything that we can do this place here. And we told that nothing that we can do without you. That's why we are just trying to pray your name. That's why we are just trying to praise what is your order. We just put your order up, Almighty Father. We got nothing, Yahweh. We got nothing. Just only to say thank you, Lord, for what you have done in our life. I take again this single opportunity to just put our countries in your arms, oh my Lord. I just put our Congo in your arm. I put our Tanzania here in your arm. We just put even USA, wherever that Lord. You know the Lord what is happening in our countries. Our country, DRC, there is war. That what we say, Father, touch, listen our prayer, oh my Father. Listen our prayer. Our country is like a portion of war. Our country is like a portion of rubbish. Our country is like a portion of every evil spirit. That we just say thank you, Father. Just come and heal. Just come and help us in our country. We don't like, Father, what is happening in our countries. We don't like, Father, what is going on in our countries. We know that to you, you have power. To you, you are able to heal. You are able to save our countries. Every day we see blood. Every day we see problems. Every day we see things that is up on us, oh my Lord. That's why we say, Father, go to our country. Help our country. Only the leaders, presidents, ministers can do anything to bring peace. But you have told us, whatever that we can do this play without you, we do nothing. Whatever that we do without you, Lord, you've told us that we do rubbish. That's why we say to you, go to our country. Just help the leaders. Just help everyone that is there, my Father. I know that God, you're going to do something good to you. I know that the Lord is going to do something perfect to everybody. You're going to do something perfect that is going to bring your honor up. Thank you, Jesus. Even our Tanzania that we are here, just continue to help them so that they give us what you want, oh my Lord. And let your plan be manifested in this place here. We got nothing to say other than say, thank you, Father. Sote tuseme amena.
Chapa makofi ya nguvu sana hadi malaika washangae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ikilele lugha ishimungwa mtuntu icho baigunda vile. Tushimoshimashima ntendele endele enose. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda maalum kwa ajili ya ukaribisho wa wageni. Hivyo ni muombe muhusika asimame ili awakaribishe wageni wetu waliotufikia kutoka maeneo mbalimbali, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Pepea mkono namna hii.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Ni wakati mzuri sana wa kuweza kuwakaribu wageni wetu tulioweza kuwapa mialiko.
Na bila kuponda muda tunaanza na serikali. Ikiwa kama upo aiza mwakilishi yupo, anasimama anapunga mkono namna hii. Haleluya.
Amina. Amina.
Tunaanza na mkuu wa kambi. Kama yupo aiza mwakilishi asimame apunge mkono namna hii. Naona bado hajafika. Tunaenda na dekambi. Kama yupo aiza mwakilishi, bado hajafika. Watatu, tunaenda na umoja wa makanisa. Kiongozi wa umoja wa makanisa aiza mwakilishi, kama yupo bado basi asimame.
Amen.
Amen, amen, amen. Barikiwe mtumishi.
Yes.
Tunaenda na wanne, zone leader wa zone ya pili. Kama yupo aiza mwakilishi. Amen, ubarikiwe baba.
Yes, yes.
Tunaenda na watano, kamanda wa sungusungu zone ya nne. Samani zone ya pili. Kama yupo bado asimame. Aiza mwakilishi wake, naona bado hajafika. The village wa FD, kama yupo hapa asimame. The village, naona bado hajafika. The class wa klasi ya 11, mahali ambapo chumba cha maombi kilipo, kama yupo asimame. Amina mama, ubarikiwe sana.
Amen. Amen.
Kuna baadhi ya wachungaji tuliowapa mialiko yetu. Mchungaji Ibrahimu zone ya 11, kama upo hapa simama watu wakuone.
Chapa makofi, chapa makofi mahali ulipo.
Ubarikiwe mtumishi, ubarikiwe sana.
Yeah.
Mchungaji Mseme Fellowship, kama upo hapa simama watu wakuone. Fellowship au mwakilishi, naona bado hajafika. Shirika wa waombaji kambini Nyarugusu, kama mpo hapa basi msimame wote pamoja na kiongozi.
Chapa makofi kwa ajili ya waombaji kambini Nyarugusu.
Amen, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.
Wengine hawajasimama, si waombaji wa kambini.
Kanisa la Naivera DE, washiriki kama wapo hapo wasimame wote. Amen, amen, mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Mchungaji Paulo Matenga, ubarikiwe baba, ubarikiwe mtumishi.
Yes, yes, yes.
Tunaenda mwinjilisti Andre Eletua, kama upo hapa punga mkono namna hii watu wakuone.
Vijana wa Yesu, vijana wa Yesu.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Amen.
Kiongozi Daudi Cesare, kama upo hapa simama wakuone. Naona bado hajafika. Tunaingia kwa ministry. Tunaanza na watawa kambini. Kama wapo au kiongozi wao yupo asimame, apunge mkono namna hii. Watawa wote kambini, wote hao mmeshatawa,
Watawa msimame, mpunge mkono. Watawa msimame, mpunge mkono. Amen.
mbarikiwe sana. Tunaenda na kundi la Lemba na kiongozi wake, kama yupo asimame.
Chapa makofi kwa wanalemba, chapa makofi ya Mungu.
Barikiwe watumishi, mbarikiwe, mbarikiwe.
Haleluya.
Fondation Huruma, kama mpo msimame, mkutano. Amen, amen.
Basi kwa nafasi nyingine hii niombe tumkaribishe mwimbishaji wetu kwa ajili ya wimbo wa kutoa sadaka. Andaa sadaka yako na vyombo visogezwe hapa ili tutoe matoleo. Chap chap mama. Chap chap. Mama Salima wa Bosenga askari hodari.
Si mtasimama, baada ya kusimama nyie mnaenda kule. Huku mwimbishaji wetu ataendeleza tu kazi. Maana ni muda wa kumtoa, sio kumtoa nje, waje huku. Kwa hiyo wale viongozi ndio muda wao sasa. Basi hiyo tumia bila bibakio tumia. Na sadaka ikae hapa hapa. Kwa yule ambaye yeye atakuja nyuma kidogo na alikuwa na nia ya kumtolea Mungu, asije akarudi na pesa zake eti nilikuta wameshapitisha kipindi, zikae hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanga
Kwa hiyo hatutaziombea muda huu. Lakini ukiona tu beseni lipo hapa, wewe jiandae kuja kuacha tu changizo ulionayo na urudi kwa nafasi yako. Wamama, tunaweza tukaenenda kule. Na kwa muda huo, mama msimamizi wa nyimbo, simama utikise mbingu. Mbingu chika e kabisa.
Sisi tungeenda kuchukua mtao mwanangu. Sultani.
Imba na wale wanaokupokea.
Nimekuta kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Baongota bashi yule.
Hapana. We Marse, toka. Mwana mchumbe unaenda wapi? Pita nyuma yangu, piteni nyuma yangu. We, toka hapo. Ona, ona, pita nyuma. Ona, pita nyuma. Pita nyuma. We. We, takupiga. Unapeleka wapi hiyo sabuni? Unapeleka wapi hiyo sabuni? We. Hiyo sabuni. Hiyo sabuni.
Sabuni. Unaona kitu.
Hana nyama.
Mwe tokeni hapo, kila mmoja tokeni hapo. We. Tokeni hapo. Marse, shuka chini, shuka. We, mwe nitawapiga fajo. Sogea kitendo. Mama, asia ye. Tuna rekodi huku mama. Watoto mbona mnasumbua? Eh? Mwe, nitaanza kuwapiga makonzi sasa. Nitakuharibia email. Sogea.
Wewe pita kwa nyuma. Pita kwa nyuma. Wewe Ken, nitakupiga toka nyuma hapo. Ona Mere, ungesogea nyuma uende kwa nao pamoja. Mwe.
Baisraeli baletile mwilongo, Baisraeli baletile mwilongo, ilola ombele, lokelolo mbele nabo ilola onuma, basolo balemo batanga lwande na lwande, golo taimana Musa.
Tuwima, tuwima, tuwima.
Mwe, sogeni, sogeni kidogo.
Baisraeli. Oh, ilola mbele, lokelo mbele na ilola enuma. Basolokota balemo bachanga lwande na lwande, bolocha imana Musa.
Baisraeli baletile mwilongo, Baisraeli baletile mwilongo, ilola ombele, lokelolo mbele nabo ilola onuma, basolokoto balemo batanga lwande na lwande, golo chaimana Musa.
Sawa. Ilola mbele, lokelo mbele ilola Baisraeli baletile mwilo, Baisraeli baletile mwilo, ilola ombele, lokelo mbele na ilola enuma. Basolokota balemo bachanga lwande na lwande, bolocha imana Musa.
Baisraeli baletile
Baba Israeli.
Tengeneza sauti yako.
18 mpaka 20. Ningeomba mkutano tusimame kwa utukufu wa Bwana.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Mathayo sura ile ya 4.
Ndio.
Mstari wake wa 18.
Ndio.
Inasema hivi: naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro Na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mpaka 20.
19 inasema, akamwambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ndio. Ndio.
20.
Ndio.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Amen.
Yesu Mungu wetu wa neema na utukufu ni wewe. Mbele za mkutano, mbele za watakatifu wako, nitumie kama ulivyotumia manabii wa kale. Mimi ni kinywa chako, ninasimama kwa utukufu wako Bwana. Sema nami ili mkutano wapate kusikia Mungu anataka nini siku za leo. Basi uwezo wako na utukufu uzingatie mkutano wote mzima. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni kweli tumesoma kitabu kitakatifu, lakini niseme kwamba wewe wapendaki mahubiri ya kugawia sana na ndio kisi nitenda kisi unavyotaka. Yesu atusaidie sana. Maana najua toka mida saa 6 walianza kuimba, wakamsifu Mungu, wakarukaruka, wakashangilia. Tunashukuru sana waimbaji na waombaji pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika andiko hili ambapo tumelisoma kwa utukufu wa Yesu Kristo, kitabu cha Mathayo mlango wake wa 4 kwenda mpaka 20, neno la Bwana nasema kwamba naye alipokuwa akipita kando kando ya bahari ya Galilaya, aliwaona ndugu ambapo wanapendeza, wanafaa kwa yeye kutumika nao, akawasogelea, mara akawaita na akawaambia kwamba acheni nyavu zenu mnifuate. Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutajifunza jambo fupi tu katika kifungo hiki. Jambo la msingi siku za leo kwamba kuitwa na kuacha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuitwa na kuacha. Jambo hili la kuitwa na kuacha naweza nikafanya mfano kidogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina la Msindi Ibrahimu, lakini ikiwa wataniita sehemu fulani, ndugu Msindi Ibrahimu njoo, lakini mimi sasa ninaondoka, ninasogea sehemu wananiita. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini baada ya kufika sehemu ambapo niliitwa, yule ambaye aliyeniita atasema nini? Mimi nitamwambia Bwana, nimekuja kama ulivyoniita. Lakini baada ya kufika ataniuliza, amen. Ataniuliza nini? Nilikuita wewe, sikukuita na ngoma, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hivi niko pamoja na watu?
Ishesheshe hicho.
Niko pamoja na watu?
Ndio.
Ninaitwa mimi, lakini baada ya kuitwa ninachukua na vinginevyo ninakuja navyo. Baada ya kufika, ndugu, utasema nini? Sikukuita wewe na ngoma, bali nilikuita nani? Ni wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha twende kwenye utangulizi. Kitabu cha Mathayo ni kitabu kinaandikwa na Mathayo Mtakatifu, lakini maneno mengi ni yale ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maneno mengi ni ya Yesu Kristo ambaye alifanya pamoja na kanisa lile la mwanzo. Na alipozunguka kando kando ya bahari kwa kuona wale wandugu wawili ambao ni wavuvi, aliwaambia acheni vyote mnifuate. Tatizo kanisa la leo, tunaitwa lakini hatuachi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Naitwa kuwa mchungaji lakini bado siache. Na unajua siri moja, kama ile mic
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siri moja ambapo sisi Wakristo tunayo, baada ya kuitwa utakuta sasa unaanza kupendwa na wale ambapo hawakuwa na tamani hata ukuona. Haleluya. Sababu unainuka, unakuwa na sura yenye kupendeza, mwendo wako unakuwa wa kufurahisha. Hata marafiki zako wasema bwana, naona toka ulikubali na kuanza kuingia kanisani, sura yako inapendeza, unavutia sana. Dasho mimi nakupenda. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wenda tunapendwa na watu wa dunia sababu tulishainuliwa, lakini jua kwamba tulipo lazima tufanye nini?
Amina.
Tuache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini katika kifungu hiki tutaangalia maneno matatu. Tutaangalia maneno matatu. Jambo la kwanza Ni kuonwa na Mungu au kujulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuonwa na Mungu au kujulikana. Tunaposema kuona na Mungu, ina maana Mungu anakutazama mahali pote unapoenda. Sasa inawezekana wewe na mimi tunaimba hapa na yule dada aliweza vizuri, alikuwa anasema kale kangoma ta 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 ta.
Yes.
Ninaona mapya leo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikajifunza aka kawimbo ni andiko gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mama Kanzu anajitupa chini. Keke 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 keke. Nikauliza wenzangu huko nyuma, ni andiko gani? Inapendeza ipendeze?
Inapendeza.
Inapendeza kwa Yesu sababu sio dhambi, si watu wanamsifu Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kuona na Mungu ni jambo la msingi. Ukichunguza katika Biblia, kuna yule ambaye aliyepotea kwa macho ya Mungu, lakini Mungu ilibidi afanye nini? Amtafute. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe hata upotee kwenye dhambi na kunywa pombe, haukutana hapo na changamoto moja, na maana haujulikani. Amen. Mtu wa Mungu baada ya kuasi siku mbili tatu, lazima atakutana na changamoto na manabii wajumbe wa kila aina watamwendea na kumwambia kwamba ndugu, tengeneza maisha, umekuwa mbali na Bwana. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Acha tuangalie kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 na mlango wa 9, tuambie yule ambaye aliyetafutwa na Mungu. Msomaji, karibu.
Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 9 unasema, Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Ndiyo. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia nini? Uko wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtawa anaingia kwenye chumba ya maombi anatoka na mimba, mwambie uko wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, nilizunguka chumba kimoja nikaingia, ukuta watawa yuko ndani, waliambiliwa wafanye miezi miwili, lakini walifanya wiki mbili. Kila mwombaji alikuwa ndani eko na simu kubwa. Kila saa tunaingia wale kuangalia, hawa ni waombaji kweli hawa. Siku mbili walikimbia chumba ya maombi. Amen.
Amen.
Kila mmoja anaingia kwenye Facebook, kila mmoja anaingia kwenye kasongo, yeye mabali na ngaa. Sasa baada ya kuingia huko na nia yote ya maombi kafanya nini? Ikampotea. Siku mbili asema, naisha kumbuka bwanangu sana, maombi sitaikala. Akatoka mchungaji kuja kufunga chumba ya maombi hivi wazi. Amen. Haleluya. Vitu vingine viko naleta na aibu. Tunavaa makanzu, tunafundishana, tunaonyana, tunaombea magonjwa, lakini vituko haviachi. Mkuwe na ile desturi viongozi wa maombi. Ni mtawa anaingia kwenye chumba ya maombi, simu yake kwanza kubwa mtie pembeni. Simu na mambo mengi sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simu na maadili yake. Kwa hiyo Mungu aliteremka kumtafuta Adam, akamuuliza uko wapi? Kwa nini alimtafuta? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kutafuta wewe bila kupotea. Ina maana ulikuwa unaonekana kwa macho ya Mungu vizuri, lakini baada ya kupotea mbele ya uso wa Bwana lazima akutafute. Sijui Mungu kama yuko anakutafuta. Unaimba unarukaruka keke keke keke, lakini wewe na mimi hatujui. Haleluya.
Amen.
Ni heri unaimba leo hata na siku za mwisho keke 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 keke, urukeruke pamoja na malaika. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, tusipotee mbele za Bwana. Vijana wenzangu, muda ungali wa kumtumikia Mungu, maana tunapoitwa na Yesu Kristo lazima tufanye nini? Tuache. Baada ya kuitwa na Mungu hawezi kuacha bure, anaweza kupatia gharama ama karama nzuri ya wewe kuimbisha. Baada ya wewe kusimama kuimbisha, ndio sawa kina dada kupenda sasa. Na wewe unasema hapa sasa nakufa na vyangu, wanapotea mbele ya Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kujiweka tayari kila leo. Acha tuone kifungu cha pili. Kifungu cha pili kinatuambia ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusikia kunamwelimisha mtu. Kusikia kunamweka mtu kuwa tayari. Kusikia kunamweka mtu kwamba huyu anafaa mbele za mikutano, anafaa ndani ya familia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Leo ni shida. Leo ni shida hata ndani ya kanisa shetani anaingia na watumishi wa Mungu bila kufahamu.
Tusiseme wa vyumba maombi. Hawa mama wenye kumelea kwenye vyumba vya maombi wenda wanakutana na changamoto kubwa sana. Amen. Haleluya.
Amen.
Tuko Wakristo lakini bado masikio yetu hayasikie. Abe changi bwe.
Amen.
Abe changi bwe.
Angi manga.
Mtoto wa chumba cha maombi ni vigumu kunyangula hata ndoo ya maji kupeleka kwa mama chumba maombi au kwa baba chumba maombi. Na mimi kwa nyumba niko na kazi. Sisi tuko ndani maombi, hatukwendea makazi hapa kwa nyumba yako. Iko ni ole sana. Masikio yako yafanya nini? Haijasikia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maandiko yanatuambia chanzo cha imani ni nini? Ni kusikia. Msomaji, tuangalie kwenye Rumi 10:17 inatuambia nini?
10:17 Rumi nasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Amen.
Biblia inasema wazi kwamba chanzo cha imani ni nini?
Ni kusikia.
Ni kusikia. Na usikia unatokana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hauwezi kuokoka kama hujasikia ujumbe. Amen.
Amen.
Unaposikia ujumbe ndio unapanga mpango kwamba mimi ninaokoka, ninamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini leo ni shida, tunaingia makanisani lakini kusikia, watu wasikie, Wakristo wasikie siku za leo. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo unakuta mama wa chumba cha maombi, baba wa chumba cha maombi, mchungaji wa kanisa, ndani ya kanisa ni marumbano.
Huruma.
Somo na sisi vijana, kisha pia sauti nzuri, mchungaji hana sauti. Amen.
Mekwa wote nani miguu ionekane.
Haleluya. Amen. Mchungaji hana sauti sababu wewe unajua kuseti vyombo vizuri, sababu wewe unajua kupiga kayamba, wewe unajua kupiga ngoma, unajua kuimbisha nyimbo zote ndani ya kanisa.
Mekuwa namweka na miguu yote ionekane.
Mchungaji hana sauti tena kuongea. Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Karama yote na huduma zote zinatoka kwa Bwana na zinafaa ndani ya kanisa. Amen.
Amen.
Chanzo cha imani ni kusikia. Sijui na wewe kama uko nasikia maneno ya Mungu pia. Tunakuwa naona kama kawaida tu. Ndio hivi tulisikia Jumapili, lakini nakwambia jambo la msingi, unapoitwa lazima ufanye nini? Uache. Hauwezi kwenda na kiburi ndani ya kanisa. Hauwezi kwenda na kiburi ndani ya chumba cha maombi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwetu tunasema kwamba mtu ugombalile vitende mubiyemba. Amen. Haleluya.
Amina.
Ndugu yangu ananyamaza kimya, anasema hapa tunapotea, mhubiri anataka kutupeleka nini? Mtu ugombalile vitende mubiyemba. Ina maana kwamba usiku kikuingilia wewe kutokuelewana na mchungaji wako, ina maana kwamba uliondoka nyuma. Kwenye imani bado Wakristo wengi na waimbaji wengi, watumishi wengi bado wako nyuma, na kazi ya Mungu bado inaendelea. Amen.
Amen.
Huo mwenye kusikia. Kwa hiyo hata ndani ya nyumba, baba kama asikie na mama kama asikie, nyumba inageuka kuwa studio. Kutosha muziki kutia wengine, watoto na vyao, mama na vya kwao. Haleluya.
Amina.
Ndio maana tunasema kwamba kusikia kunamboresha mtu. Leo vijana wenzetu ni shida. Baba yuko mbiwili, wewe unakuwa msita. Na mambo yetu yote iko na mifuko mizuri, mikono mfuko, unaondoka unaenda. Hakuna hata kujali heshima kwamba hapa huyu ni mama au ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo chanzo cha imani ni kusikia. Hauwezi kuwa Mkristo bora kuwa na masikio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio. Jambo la tatu ni wana wa Mungu au waombaji. Amen.
Amen.
Jambo la tatu ni wana wa Mungu. Mwambie mwenzako uko mtoto wa Mungu.
Uko mtoto wa Mungu.
Mwambie mwenzako uko mtoto wa Mungu.
Uko mtoto wa Mungu.
Wengi tulikuwa naimba hapa, alikuwa anarukaruka. Sasa inakuwa kipindi cha kupambana na shetani. Amen. Amen.
Amen.
Kipindi hata ndani ya kanisa utakuta watu saa neno ndio saa kutulia sasa. Nataka kumaliza ili uone jinsi ya kukimbilia nyumbani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Wana wa Mungu, Paulo alisema kwamba vitoto vyangu na waonea utungu mpaka Kristo aumbike ndani mwenu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Mkutano wa leo una wale ambapo ni walengwa, ambapo sote tuliona ni vyema tusogee ili tuone nini kitakachofanyika. Amen.
Amen.
Lakini wengi walikuwa wanategemea kwamba mafundisho ya leo ni kwa ajili ya wale tu walikuwa ndani ya chumba ya maombi. Wao waliiba, waliroga, bekuroga nisiwe tuko nje.
Hapana. Hapana.
Amen.
Amen.
Yeah. Hawakuiba, hawakuroga, hawakufanya chochote, lakini walivuvia na ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunasema leo kutawa toka Yerusalemu, si wanafunzi wote walitawa. Amen.
Amen.
Huko ni kutaka kutawa, ni mtu yule anavuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu, si ndio? Na wanafunzi nao walipokea nguvu za Roho Mtakatifu tayari ni kutawa mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hao wandugu ambapo leo tuko mbele na kuangalia mpaka unakuta wengi na mapicha masimu wanawatingatinga, wanatingatinga. Sio wapya, ni wale wa zamani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka na wasimamizi wakaanza kufukuza watu, hapana, muda wa picha umemalizika, muda wa picha umemalizika. Nikajifunza kwa nini. Amen.
Amen.
Na hao wandugu hao watu wa Mungu bila kuwa tayari mbele ya Bwana, wapi kwenyewe utasimama tena wakusikia si fulani anasema ndani ya kambi? Wapi? Lakini kiwa tuko ndani ya Yesu Kristo, ndio maana unakuta hata kwenye mikutano tunashikana wa picha, sababu tuko ndani ya Yesu Kristo tunapendeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hawa wandugu hawa kama weko leo nje, si kwa ajili ya kuangusha katika imani. Msikilize vizuri watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watakaowalea katika imani na misingi ya kiroho ni sisi ambao tulitangulia katika imani. Amen.
Amina.
Lakini sasa sisi wengine tutageuka kuwa jiwe la kukwaza ili kuwadondosha katika imani. Tuone ndani kwenye alikuwa Mungu alisema naye nini? Dasho litoka uliingia ndani. Mimi nilikuwa nakukumbuka sana, nilikuwa nakumbuka tatu chate. Pepo na ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Amen.
Hata wachungaji kwa makanisa leo tunakuwa na ile wivu sana kuona kijana anataka kuinuka, tunapanda juu. Hapa kuna kuinuka. Mimi nikishasema ninasema. Ndani ya kanisa hakuna mimi nikishasema nasema hakuna. Ndio inaleta masababu mengi leo ndani ya makanisa, watu kukatika katika kwenda huko na huko. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zetu leo kama wametoka nje kama vile tunavyosema na kuwaita jina mpya, ni kweli wamezaliwa upya katika Yesu Kristo. Nikiangalia hata masura zao inapendeza. Haleluya. Nilikuwa hapa najifunza siku ya na mimi nitatawa siku gani? Na mimi nitatawa siku gani? Na mimi nitavala kanzu siku gani? Haleluya.
Amen.
Ni neema yao imefika. Amen.
Amen.
Siku gani wewe na mimi tutarukaruka, lakini tunacheza vizuri mbele ya Bwana. Kuta sasa siku ya mpira. Sisi hawa ndio kuchunga dawa ya mpira. Iko ni huruma. Iko ni huruma sana. Sisi wachungaji tunazungukaka na kujua vingi sana. Tukizunguka kwenye mpira tunaangalia, huyu si kijana naimbaka huyu. Huyu si dada wa maombi huyu. Huyu si mama wa hivi na hivi. Kuona pale na wanawake ndio wengi, dawa wanavimba na hivi. Na kuangalia kwenye kuna vimba vimba kule kule ndio goli inafanya nini? Inaingia. Hapo itu lazima uache. Amen.
Amen.
Kwa maana wengi kuolewa siku mbili mzazi hakuna. Mungu anakamata vitu vya kunishinda nguvu. Mpira ukianza watu wasikatilize mgini. Si mapepo hiyo. Amen.
Amen.
Watu wasikatilize mkijiji, mzee rudia kule, rudia kule. Na ukipitia roho nguvu wataufika hata mawe. Lakini nikwambie ndani ya Yesu Kristo kuna neema ambapo tuliipokea kwa bure na tutaipana kwa bure, ambapo hatukujulia gharama yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hawa ndugu lazima tuwalee katika imani, kuwachunga vizuri katika imani, kuwafundisha maadili ya kiroho, kuwafundisha habari ya safari ya mbinguni, na chumba cha maombi tuzidi kuwalea na kuwafunza kila leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Wa viongozi wa maombi mzidi kupambana. Kwenda ndani ya vyumba maombi ndio kunakuwa mingi ambapo inatoka mdunia inaingia wapi? Kwenye vyumba maombi. Manyole yetu ya usanii tunaileta kwenye mko. Mzidi kutufundisha sana. Bwana saidie.
Amina.
Kama itaruhusu wanaume kuvaa kitambaa, sijui tuseme nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Vijana wetu, maadili ya kidunia tusiingize ndani ya kanisa. Unapojiita wewe ni Mkristo, ni mwombaji, lazima uangalie hata nywele zako zipendeze. Amen.
Amen.
Tuwe wasafi ili siku wenzetu watakapotukuta katika imani watuige. Lakini ikiwa kwamba tunasimama bila kupendeza, haifurahishi mbele ya Bwana. Nafikiri hata watumishi nao wenye kwenda ndani ya makanisa wazidi kupambana vile vile. Kwa hiyo wandugu zetu ambapo ni wabibi harusi na bwana harusi, ambapo leo wametoka nje kwa sababu ya kufanya kazi ya Bwana.
Haina full.
Hawajatoka sababu ya kwenda kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, wametoka sababu ya kufanya utakatifu mbele za Bwana. Nafikiri hapa kuna baba na hapa kuna mama. Huyu baba na mke wa mama ndio wanakuwaka Na ile nguvu ya kulea kipaji kenye kwa ndani ya baba. Amen.
Amen.
Mimi ni mchungaji, ukitaka kujua madhaifu yangu muulize mke wangu. Huko ndio atakwambia vya mbisi. Kama nataka usingizi niko na ngoroma, yeye ndio atakueleza. Na utakuta sala bado nenea, akipenda kushawishi, anakushawishi kama Delila. Unaenda wapi? Hii ni saa kutafuta maisha. Kila siku mama maombi toka mlianza, mnapata hako nini? Watoto wao toka walianza hata para waipate. Achana na bibi yote tumfuate Yesu. Aliyeleta wale watoto ni Yesu. Ndio anayagisa tawalea. Para ndio inamchunga mtu. Amen.
Amen.
Para haimchungi mtu. Kinachomchunga mtu ni Mungu mwenyewe anamlinda. Kwa hiyo wamama, vijana wa binti ambapo wanaenda kuingia kwa kiwango cha kumtumikia Mungu, lazima tujue jinsi gani tutawalea. Mimi nakufa na mama wa baba hapa, mama wa ndugu Daniel, ole kupoteza hii karama. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mchungaji wake pia na mama wa chumba cha maombi wazidi sana kulea karama. Karama nyingi inaenda kupotea, watu wa Mungu, sababu ya malezi. Tunashindwa kulea na watumishi wengi. Sasa vyumba maombi baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, mchungaji asiseme, kanisa lisiseme, si ndio tunasema ndio ni kinywa cha Mungu, lakini Roho wa Mungu anatii nani? Anatii manabii. Sio kutoka leo kufika sasa kwenye kanisani kule, mimi ndio nilikuwa na moto wa Mungu, hapo mchungaji hana cha kuongea. Siku mbili Bwana anasema ndio Roho wa Mungu ti nini? Manabii. Lakini watumishi nao kanisani wazidi kuwalea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Wewe niwaambia kwamba wandugu zetu ambapo siku za leo wameona mwanga nje ni neema ya Mungu, na sisi ambapo tulisogea ili kusherehekea pamoja nao tu watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen. Wengi leo wanasema kwamba bila shaka tuchosa vya maombi, acha tufanye, maana hii ni kazi ya utakatifu. Amen. Na wengi kujidanganya kusema kwamba hapana, hata kama wanatoka vile, hata kama wanaimba, wanaruka, wanacheza madansi keke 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 keke, lakini siku fulani ataenda na mimi nitaenda.
Amen.
Si ndio matusi wanakuwaka nayo?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio matusi ambao wanatukanaka wa Kristo. Lakini nikwambie kwenye kitabu ya Zaburi 3:16, sijui nasema nini. Kitabu ya Zaburi 3:16. Zaburi 3:16, sijui nasema nini. Karibu mtumishi.
Mwanangu, image huku ipo sawa. Huku nyuma ya.
Tujue wengi wanasema kwamba mama fulani akienda na mimi nitaenda, ule mwimbaji akienda na mimi nitaenda, ule mtawa akienda na mimi nitaenda, Wakristo wakienda na mimi nitaenda. Kitabu ya Zaburi 3:16. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Angalia 16:3 yake. Angalia 16:3 yake.
16:3 inasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, au ndio niliyopendezwa nao.
Ndio. Ndio. Aha.
Amen.
Sasa wewe unasema chini ya jua hakuna watakatifu. Unatoa wapi haya maneno? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Watakatifu waliopo duniani wao ndio walio bora, ambapo Mungu anapendeza nao. Sasa watakatifu ni wa nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtakatifu ni wewe, ndio maana nimesema mtoto wa Mungu. Amen.
Amina.
Wewe ni mtoto wa Mungu, lazima unavyotembea ujitambue na kujielewa kwamba mimi ni mtakatifu. Lakini baadhi ya wengi kusema kwamba chini ya jua hakuna watakatifu. Watakatifu wapo, tena wanampendeza Mungu. Shangilia kwa utukufu wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Tu watakatifu, lakini ukiwa wewe utajiingiza ndani ya watakatifu utajulikana tu.
Yes.
Maana magogo na gano bado zipo tu, na yeye mwenyewe atakaa kufanyia kazi. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamalizia na kitabu cha Mathayo sura ya 5 mlango wake wa 8. Tunamalizia, mtu wa Mungu, tunahitimisha hivi kipindi chetu.
Tunasoma
Ndio, karibu.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 inasema hivi: heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Ndio. Eha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Heri Wenye moyo safi, maana hao watafanya nini?
Watamwona Mungu.
Watamwona Mungu. Chini ya jua kuna watakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, jioni ya leo, mahali ulipo unanisikia, Injili ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Unapoitwa na Yesu Kristo, jua kwamba tayari unapoitwa lazima uache, lakini tunabeba vyote, tunampelekea Mungu, havitatusaidia. Achana na matendo ya dunia, achana na tabia ya dunia, na chini ya jua wewe ni mtakatifu ambaye unasogea kwenye mkutano wa utakatifu na ukitengeneza maisha yako kwa safari za mbinguni. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Basi watu wa Mungu, niwaambie siku za leo, neno hili libaki kwenu na kwangu, na Mungu atubariki sote. Amen. Ninakushukuru Mungu wa zamani zote.
Yes.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ulionipa kibali cha kusimama mbele ya watakatifu. Baba, peke yangu singeliweza huduma hii. Basi ninasema nimepanda mbegu, lakini atakayevuna na kuimwagilia maji vizuri ni wewe. Watawale wote kwenye mkutano waliolisikia neno wazidi kulitumikia. Pendo lako na nguvu na ushirika Roho Mtakatifu uzidi kuwatendea kila mmoja na kuwalinda na kuwaopoa na kila hatari zote za roho na za mwili. Kwako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Asante, Mungu awabariki sana.
Yes.
Geni ilikuwa ni asubuhi, lakini sasa nilikuwa sijajitambulisha jina. Kwa majina naitwa Yohana Abedi Jerome. Mimi ni balozi wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna watawa wawili. Tuna mtawa wa kike na mtawa wa kiume. Inaanza kusoma risala ya mtawa wa kike. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lile nitakalolisoma ndilo utakaloshika, usibadilishe.
Yes.
Risala ya mtawa. Kwa heshima na taazima kubwa katika pendo la Kristo Yesu Mwokozi wetu, waheshimiwa viongozi mbalimbali waalikwa, shukrani. Tunamshukuru Mfalme wa Wafalme, Muumba wa mbingu na dunia, kutuwezesha kufika siku ya leo na ulinzi wake mwema kwetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tunamshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa kibali ya kuweza kukusanyika mahali hapa. Bwana awabariki.
Amen.
Tunashukuru viongozi wa makanisa na viongozi wa vyumba vya maombi kwa malezi yao bora kwa kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Tunashukuru watumishi wote walioitikia mwaliko huu kufika mahali hapa na kuacha kazi zao. Bwana awabariki.
Amen.
Yahusu mtawa. Mtawa wetu kwa majina anaitwa Antoinette Kashindi wa kabila la Bavira, jamaa hilo hilo la Bavira. Alizaliwa nchini Kongo, mjini Uvira mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka wa 2002. Jina la baba Mamburuma Kasasa, jina la mama Maua Bobilia wa kabila la Wabembe Bashimbuma. Alikuwa ameolewa ila mume aliendaga Marekani. Walibahatika kuzaa naye mtoto mmoja wa kiume. Amen.
Amen.
Maisha ya kiroho. Mtawa huyu aliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake mwaka wa 2016 hapa kambini Nyarugusu. Akabatizwa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huo huo 2016 kwa maji mengi kwenye kanisa la Fellowship DN. Dada mtawa alishikwa na nguvu za Mungu. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2025 wakiwa siku yao ya ibada ya maombi, ilikuwa Jumamosi. Akakamilishwa rasmi kuwa mtawa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2025. Bwana akampa miezi 3 ya kukaa kitandani.
Shabaha ya utawa. Mungu alimuweka dada Antoinette kitandani kwa malengo mawili. Lengo la kwanza, kuombea familia yake, kitabu cha Zaburi sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 7. Na lengo la pili, kuombea wajawazito, Luka 7 mstari wa 20 hadi wa 22. Hitimisho. Sisi watumishi wa chumba cha maombi Mito ya Baraka FD iliyo chini ya uongozi wa kanisa la Naivera DM, Mchungaji Paulo Matenga, tunao furaha kubwa sana kufika salama salimini wote siku ya leo. Mungu wa mbinguni atubariki sana.
Amen.
Imefanyika pa Nyarugusu Camp tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Kwa niaba ya chumba cha maombi Mito ya Baraka FD, Mama Kerubi Mwajuma, kiongozi wa chumba, na Bwana awabariki. Amen.
Amen, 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 amen.
Hana deni. Labda miaka ilikuwa atume pesa kwa nini? Inabidi uanze mtaa kwanza ulikuwa mtu wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nageukia upande wa pili. Mtawa wa pili. Risala ya mtawa. Kwa heshima na taazima kubwa katika pendo la Kristo Yesu Mwokozi wetu, waheshimiwa viongozi mbalimbali waalikwa, shukrani. Tunamshukuru Mfalme wa Wafalme, Muumba wa mbingu na dunia, kutuwezesha kufika siku ya leo na ulinzi wake mwema kwetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa kibali ya kuweza kukusanyika mahali hapa. Bwana awabariki.
Amen.
Tunashukuru viongozi wa makanisa na viongozi wa vyumba vya maombi kwa malezi yao bora kwa kazi hii ya Bwana. Mungu awabariki.
Amen.
Tunawashukuru watumishi wote walioitikia mwaliko huu kufika mahali hapa na kuacha kazi zao. Bwana awabariki.
Amen.
Yahusu mtawa. Mtawa wetu kwa majina anaitwa Meli Mukwamba Daniel wa kabila la Batabwa, jamaa ya Kwakasanga. Alisaliwa nchini Kongo, mjini Kalemi mnamo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 1986. Jina la baba Kafinde Mtuka, jina la mama Jacqueline Kayambi, wote wa kabila hilo hilo la Batabwa. Ana mke mmoja na watoto wanne, wote wako hai. Maisha ya kiroho.
Piga mahesabu.
Mtawa huyu aliamini Yesu kuwa mfalme wake mkuu duniani mwaka wa 2017 na akabatizwa kwa maji mengi huko nchini Kongo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka wa 2017. Mtawa alishikwa na nguvu za Mungu. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2025, wakiwa siku yao ya ibada ya maombi, ilikuwa Jumamosi. Akakamilishwa rasmi kuwa mtawa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2025. Bwana akampa miezi 3 ya kukaa kitandani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Shabaha ya utawa. Mungu alimuweka mtawa huyu kitandani kwa lengo moja tu, ni kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kwa waliopotea.
Amen, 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 amen.
Andiko.
Yes.
Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 17. Andiko la pili, Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 15. Hitimisho. Sisi watumishi wa chumba cha maombi Mito ya Baraka FD iliyo chini ya uongozi wa kanisa la Naivera BE, Mchungaji Paulo Matenga, tunao furaha kubwa sana kufika salama salimini wote siku ya leo. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Imefanyika pa Nyarugusu Camp tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka wa 2025.
Kwa niaba ya chumba cha maombi Mito ya Baraka FD, Mama Kerubi Mwajuma kiongozi, na Bwana wa mbinguni atubariki wote. Amen. Amen, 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 amen.
Amen.
Yes. Labda utaona kuna mabadiliko. Hivyo ndivyo mbingu ilivyotaka. Amen.
Yes. Amen.
Chapa makofi kwa katibu msomaji.
Amen.
Amen, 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 amen.
Tunashukuru sana kwa sababu ya kupewa nafasi kama na hii. Kwa majina naitwa Dennis B. Walomweno, naishi AE 1 kwa 4. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi ni wana Fondation Huruma, ingawaje tumepewa muda mchache, huu muda tunaushukuru. Hapa nina viongozi wangu, mimi ni msemaji na nina viongozi wakuu ambao wako mbele yangu zaidi. Ingawaji ningeanza na mama presidenti, akampa na papa presidenti, na katibu yuko mahali hapa sana. Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maua Tausi. Mimi ndo mwenyekiti wa Fondation Huruma. Nafikiri hatuna mengi ya kusema sababu muda wetu ni mchache, lakini tulikuwa na mengi sana, labda tungepewa muda hata wa dakika 30. Kwa hiyo mimi sina mengi. Nafikiri huduma zetu sisi tunazifanya kama hivi. Tunapatikana kwanza huduma zetu zinakuwa zinasaidia watoto yatima. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huduma zetu sisi tunasaidia watoto mayatima, tunasaidia walemavu, pia tunasaidia wasiojiweza au wajane kuanzia miaka 60 kuendelea juu, miaka 59 kushuka sio huduma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namkaribisha mwenyekiti wangu makamu kwa neno kidogo.
Huyo wa Yesu.
Milele.
Sema amen.
Amina.
Kama unaokoka sema amen.
Amina.
Asante. Kwa jina naitwa Kiza Francois Mzaliwa. Mimi njo mwenyekiti makamu wa kundi la Fondation. Ila tumeshukuru sana kwa kupata nafasi viongozi, na sitokuwa na muda sana, nitarudisha tu mic kwa msemaji. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ningerudisha mic hapa hapa kwa katibu ambao yuko mkono wangu wa kushoto. Karibu katibu.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Naam, nafikiri tulikuwa na maneno ya kuongea, lakini kulingana na muda ndo umeshaenda. Sambamba na hayo, niombe tu niache agizo kwa vyumba vya maombi. Sisi mnatualika na mnajua taratibu zetu. Tunaomba kama kuna nafasi mwe mnatupa muda, tunafanya huduma. Na sisi hii ni huduma yetu. Tunafanya huduma yetu, basi tunashiriki ibada kama watu wengine. Lakini sasa mtu unamkaribisha afu unashindwa kumthamini huyo mtu, maana gani ya kumkaribisha sasa? Kama mnaona kwamba huduma yetu haifai vyumba vya maombi, bora msiwe mnatukaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na maanisha.
Yes.
Kama mnaona kwamba huduma zetu sisi hazifai vyumba vya maombi vya kambini Nyarugusu, bora msiwe mnatukaribisha. Tutasaidia tu wayatima, wajane na wengine. Na Mungu atubariki. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashukuru ambaye ana t-shirt na ziomba.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasemaga huduma zetu zinatakiwa zianze mapema. Hizi t-shirt zilikuwa za watawa. Watawa wameshaondoka. Kwa hiyo tutawapa tu viongozi, kiongozi wa chumba angesogea ili aje apokee hizi t-shirt. Lakini pia baada ya ibada tutaonana na viongozi.
Ya Fondation Huruma. Wapigie makofi Fondation Huruma. Akomba ngoma. Uko muibada bwana. Haleluya. Oh, kuna neno? Basi tunaendelea na mengine, nikaribishe kusanyiko la watawa kwa neno. Kusanyiko la watawa, karibu.